Maisha yetu. Kikubwa ni lazima tuwe na utimamu wa akili, ni lazima tuweze kujitambua sisi ni kina nani. Ndio maana tukakaa na kuweza kuletea kipindi hiki cha Jukwaa Huru, ambapo unapata nafasi ya kuweza kuijua saikolojia kiundani zaidi. Kwa ni kualike kuweza kuwa nami mpaka tamati mwa kipindi hiki, na hii leo mimi na Dr. Chris tutazungumzia kuhusiana na aina za mapenzi katika mtazamo wa kisaikolojia.
Lengo la kuja na hii topiki, tumekuwa tukifundisha masuala ya kisaikolojia hapa, lakini watu nimeona wana mwitikio sana wa kuuliza hayo mambo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona watu wengi wanauliza, ikanipa idea ya kuja na topiki kama hiyo, kwamba kwa namna fulani wanaweza wakaelewa namna ya mapenzi katika mtazamo wa kisaikolojia, waishije na wapenzi wao. Mapenzi kwa neno la kawaida ni mahusiano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, ambayo sasa sio mahusiano tu kikawaida, ni mahusiano ya ndani, mahusiano ya nafsi ambayo yanaonyesha watu ambao wapo karibu wanashare hisia. Hawa watu wanashare hisia kati ya mtu mmoja na mwingine, na baadaye hizi hisia zinafanywa maamuzi kuja kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo mahusiano au mapenzi ni namna ambavyo watu wanakuwa karibu kihisia na kimtazamo, na baadaye wanakuwa na maamuzi ya kuwasaidia kuingia kwenye ndoa. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo basi, ikiwa urafiki wao au mahusiano yao hapa mwanzo hayatajengwa vizuri katika misingi ya mapenzi yenyewe, mapenzi yanakuwa na shida. Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni hisia.
Ni hisia kati ya watu wawili.
Na hisia ni nini?
Ya. Hisia ni mwitikio.
Okay.
Ni mwitikio wa mimi mwanaume zinazoenda kumachi na hisia za mtu mwingine wa pili ambaye ni mwanamke. Tunataka hawa wapenzi wawili hisia zao lazima ziendane.
Okay.
Zimachi. Ya, hawa watu wote. Kwa sababu sio hisia peke yake. Tunaona kukiwa na hisia, alafu kukiwa na ukaribu wa wale watu na kukawa na maamuzi sahihi ya hawa watu, alafu wakajiwekea misingi, tunaona wanakuja kuwa na ndoa bora baadaye. Ya, haya mapenzi tunayozungumzia leo yamebebwa na vitu vitatu. Kwa maana aina tatu za mahusiano kimapenzi. Ambazo ya kwanza tunasema ukaribu wa kihisia.
Okay.
Ukaribu wa kihisia ni aina moja. Lakini kuna tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ya pili. Alafu kuna maamuzi katika tamaa ya mwili.
Ya tatu hiyo.
Ndio.
Okay.
Kwa vitu vitatu hivyo: ukaribu wa kihisia, tamaa ya mwili na maamuzi. Ukaribu wa kihisia ni kitu gani? Tunaona kabisa unavyozungumzia ukaribu wa kihisia. Kwanza unapokuwa na mpenzi wako, lazima uelewe kwamba napokuwa nipo karibu naye kihisia na anajua hisia zangu na mimi najua hisia zake, ni foundation mojawapo ya kwanza inayojenga msingi wa mapenzi.
Okay.
Usiwe na mwenzio, kwa sababu tunapozungumzia hizi hisia, kwanza tunaangalia kuna matamanio, si ndio? Mvutio wake wa yule mtu, si ndio? Alafu na namna ambavyo anakufanya ushawishike naye.
Okay.
Ni vitu vya msingi. Unapokuwa huwezi kuwa na ukaribu wa kihisia na mwenzio, manake tunaona moja kwa moja, kwa mfano, mapenzi hayatakuwepo. Si ndio?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kuna vitu vya msingi vya kuvijenga hapo. Tunavyozungumzia hisia, tunataka mwonekano mzuri wa kimapenzi ambao utashawishi mapenzi. Alafu hisia zenyewe za kimapenzi zijengwe na hawa watu wawili.
Okay.
Alafu kuwe na mwonekano mzuri. Sio tu mwonekano mzuri, mwonekano utakaofanya mtu wa pili avutiwe kihisia.
Okay.
Si ndio? Cha kwanza. Lakini pia tukasema hizi hisia zinapokuwa hazipo, hakuna attraction ya mapenzi. Haipo.
Kama hisia hamna.
Kama hisia hamna. Na ndio maana Katika msingi sasa wa kukua kwa mahusiano au kwa mapenzi, panapokuwa hapana hisia za mapenzi, tusitarajie, kwa sababu kuna msingi wa hiki tunachokizungumzia. Msingi wa mapenzi ni hisia ambazo ni mapenzi yenyewe, na kitu kikubwa kwenye mapenzi ni mapenzi, sio hisia tena, ni mapenzi.
Mapenzi.
Kwa hiyo hisia zinazaa mapenzi, na mapenzi ndo kitu cha msingi
Ambapo pia na mapenzi yanazaa hisia.
Ya ukaribu wa hisia huo. Yaani tunaona namna ya hisia kwa wapenzi ambavyo zina sehemu kubwa ya kuweza kudumisha mahusiano. Kitu cha pili tunasema tamaa ya mwili au ukaribu. Ukaribu. Tamaa ya mwili. Tunaona unapokuwa na hisia na mtu, lazima huyu mtu uwe karibu naye.
Ndio.
Ukaribu. Ukaribu haujengwi tu hivi hivi. Yaani kwamba mtu umemkuta ukawa naye karibu. Unaweza ukawa karibu na mtu ni dada yako. Lakini hapa tunazungumzia ukaribu wa mtu ambaye una mahusiano naye kimapenzi.
Okay.
Namna ambavyo ukaribu unajengwa. Haianzi tu hivi hivi. Yaani ukikuta wewe umekutana na mtu hujatengeneza misingi ya kuwa karibu naye, ila umekuwa kwenye mahusiano naye bila kuwa na misingi ya kuwa karibu naye, sidhani kama anaweza kuwa mke sahihi au mpenzi sahihi.
Okay. Ni lazima ujenge hisia.
Ya, ujenge hisia, mje mpite. Yaani hapa nachotaka kumaanisha kwamba unapokutana na mtu lazima mtakutana siku ya kwanza, mtapata muda wa kufahamiana. Mkishafahamiana mtazungumza ambacho kimefanya mfahamiane. Alafu baadaye mtazungumzia lengo lenu. Na baadaye lengo lenu ni lipi? Si ndio? Hapo ndo tunasema ukaribu wa kimapenzi umejengwa vizuri.
Okay.
Lakini kama haujajengwa kwa hatua hizo, pana walakini hapo. Kwa hiyo tunaona baada ya ukaribu kujengwa, ukaribu umejengwa labda muda wa mwezi mmoja. Baada ya kuona mwenzio kwenye ukaribu wako anaitikiaje? Ameitikia kama wewe unavyotaka. Ameitikia katika njia ambayo ni chanya. Yaani kuna mmoja anayeanza kuwa na hisia na mwenzake na matamanio na mwenzake. Ndo huyo aidha ambaye anaweza kuomba namba ya simu au kuwa na nia na mwenzake na kuwa na misingi ya kumtafuta mwenzake.
Okay.
Ingawa hapa wanaume wengi ndo wanajikuta wanaangukia hapo. Yaani ni kwamba tunawashawishi wanawake kutupenda. Kwa hiyo unakuta kinachoanza ni ukaribu.
Unahisi kwa nini wanawake wamekuwa wagumu labda kufunguka kwa wanaume ikiwa kila mmoja ana hisia?
Ya, haimaanishi kwamba hawana hisia na wanaume. Wana hisia na wanaume. Lakini wanawake walio wengi kitamaduni wamejengewa kitu kibaya kwamba hawawezi wakamkonsati mwanaume. Kumbe kufeli kuto kumkonsati mwanaume ndo kufeli kutopata mume bora ambaye wewe ulimpenda.
Okay.
Lakini sasa je, ni jambo la msingi kwa mwanamke kumwambia mwanaume anampenda au anataka namba za simu ili amtongoze? Ni jambo la msingi, lakini upande mwingine ukiingia kimalezi na kitamaduni sio jambo la msingi. Kwa hiyo na mimi nakosa jibu. Ndio.
Nitajuaje kama mwenzangu ana hisia na mimi?
Yeah. Na ndio maana tumesema kama umejenga ukaribu, mnajuana na mwenzako. Hapo hisia ni nini? Hisia ni matamanio dhidi ya mwenzako. Mpaka mmefikia hapa kwenye ukaribu, process ya ukaribu imeshakamilika, manake na hisia zimekamilika.
Wivu ni element ya hisia?
Wivu sio element ya hisia. Hisia baada ya kuwa karibu na mwenzi wako na mpenzi wako, ukiwa karibu na mpenzi wako, hisia ndo zinakuja.
Okay.
Kama haupo karibu na mtu, hauna mahusiano yoyote na mtu, huna hisia na yule mtu. Kwa hiyo wivu ni pale ambapo mtu anajua hisia zako na wewe unajua hisia zake. Lakini sasa hapa katikati kuna kitu ambacho hakiendi sawa, ndio wivu unakuja.
Kwa kama mambo yanaenda sawa huwezi ukamwonea wivu mwenzio.
Huwezi kumuonea wivu mwenzio, yaani unamuonea kwa lipi? Ukaribu ni pamoja na kwanza kujuana, kuanza kusaidiana, kujua familia ya mmoja na mwingine kwanza, si ndio? Kujua wewe kabila gani, wewe unatokea wapi. Yaani details nzima za kuweza kumjua mwenzio. Hapo tunasema wapenzi hawa wanajuana. Mtu anatupata kwa namba za simu 0755 10 46 28. 0755 10 46 28.